Welcome to another
Karibuni kwa makala nyingine ya JW Broadcasting.
this month.
Mwezi huu tutaona mifano ya mambo ambayo vijana ulimwenguni pote wamefanya ili kutafuta ufalme kwanza. Pia utakutana na ndugu ambaye alipatwa na matatizo mengi mapema katika maisha yake. Lakini ukweli ulimsaidiaje kufanya mabadiliko maishani? Tunatazamia simulizi lake. Pia tutazuru darasa la kujifunza lugha huko Ecuador. Inahusisha nini kujifunza lugha mpya ili kupanua utumishi? Tutachunguza hilo. Hii ni programu ya Machi ya JW Broadcasting.
JW Broadcasting. My theme,
Kichwa cha programu ya mwezi huu ni Vijana, jijengeni wakati wenu ujao na Yehova.
young. If you first
Ukifanya hivyo, Timotheo ya kwanza 6:19 inakuhakikishia kwamba utajiwekea mwenyewe kwa usalama hazina ya msingi mzuri kwa ajili ya wakati ujao na utaushika imara uzima ulio wa kweli.
treasure up
Kwa kweli, tutakuwa tukielekeza maelezo yetu mengi moja kwa moja kwenu vijana wapendwa katika tengenezo la Yehova.
obvious, we will injure. Yet if we think about
Lakini fikiria, sisi sote kwa njia ya mfano ni vijana sana tukilinganishwa na umilele, muda tunaotumaini kuishi.
figuratively compared to how long
Hivyo, kwa njia fulani, sisi sote tunaweza kutumia habari katika programu hii.
sense comment to all of us. Personally, I am so Jehovah,
Mimi binafsi ninamshukuru Yehova kwamba nilitiwa moyo na marafiki kufanya utumishi wa upainia baada tu ya kumaliza shule ya sekondari.
peer pressure, right? What a blessing
Ilikuwa baraka na ulinzi kama nini kuanza upainia wa kawaida nikiwa na miaka 17 na kuitwa Betheli nikiwa na miaka 18.
was their at age 18,
Hata ingawa nilishinikizwa sana na walimwengu kufuatilia elimu ya chuo kikuu,
through university education,
ninafurahi kwamba kwa msaada wa Yehova niliamua kuujenga wakati wangu ujao na Yehova.
that with Jehovah. Truly, I have no,
Hakika sijuti.
and this is always
Jambo hili huwa ni kweli kwa vijana wanaomtumikia Yehova kutoka moyoni mwao.
from their, they have
Hawana majuto. Kwa kweli, utafurahia kusikia maelezo haya ya vijana wanaojijengea wakati ujao na Yehova.
from young ones, Jehovah.
Kabla sijaanza upainia, nilikuwa na wasiwasi sana kwamba singeweza kutimiza takwa la saa kila mwezi.
Ilikuwa vigumu nilipoanza upainia kwa sababu sikuwa na gari.
Tajiri wangu hakuniruhusu kufanya kazi ya muda.
Niliona ikiwa vigumu kusawazisha kazi ya shule na upainia wakati ule ule.
Changamoto yangu kubwa ilikuwa woga wa kibinadamu. Haikuwa rahisi kwangu kuzungumza na watu.
Ilikuwa vigumu kuwa na ratiba nzuri.
Ni mimi na ndugu yangu tu ndio tulio katika kweli. Familia yangu hawakuelewa kwa nini tulitaka kwenda mahubiri.
Sikudhani ningekuwa painia mzuri.
Nimekuwa na ugonjwa wa kisukari tangu nilipokuwa na miaka 5. Hivyo, nilihangaika daima ikiwa ningeweza kusawazisha hali yangu ya afya na upainia.
Changamoto sasa zionekani kuwa kubwa, lakini kabla ya kuanza upainia zilionekana kuwa kubwa. Yehova amenisaidia sana.
Sala kwa Yehova imenisaidia kushinda wasiwasi.
Familia yangu imekuwa msaada mkubwa kutoka kwa Yehova. Baba yangu ndiye alinitia moyo kwanza kufanya upainia. Hivyo nilipoanza upainia, aliniahidi kwamba familia yangu itaniunga mkono kabisa.
Nilipozungumza na akina ndugu na dada waliotumia ujana wao katika utumishi wa wakati wote, ilinisaidia sana kwa sababu ilinitia moyo na ikanichochea nitamani kuonja utumishi wa wakati wote.
Kulikuwa na mambo ningefanya. Sikuwa na gari. Hata hivyo nilitembea au kupanda basi.
Nilihitaji kujua mambo niliyopaswa kutanguliza. Hivyo nilihitaji kujua ni saa ngapi nilihitaji kwenda utumishi kila juma.
Nikaketi na kuchunguza kila siku na nikapanga siku ambazo nitaenda utumishi, siku za kwenda shuleni na pia nikatenga wakati wa kufanya kazi ya shuleni na kujifunza.
Kuwa na ratiba kulinisaidia kuona kwamba ningeweza kutimiza takwa la saa, na hilo lilinipunguzia wasiwasi.
Kwanza nilijiwekea miradi ya kufanya upainia katika miezi ya utendaji wa pekee. Kisha nikachukua upainia msaidizi kwa kuendelea. Hatimaye nikaanza upainia wa kawaida.
Jambo moja zuri nililofanya ili kujitayarisha kwa ajili ya upainia ni kufanya upainia msaidizi kwanza. Hilo lilinitayarisha kushinda changamoto zozote ambazo nilipata nilipokuwa nikifanya upainia.
Nilifikiria kuhusu Malaki 3:10. Nilijua nilimtegemea Yehova, lakini hii ilikuwa nafasi yangu ya kumjaribu.
Nilisali, nikamtegemea Yehova na nikajaza ombi langu.
Niliwasilisha fomu yangu ya ombi la upainia na baada ya muda ndugu fulani alinipigia simu na kuniitia kazi.
Sikuwa na kazi kwa miezi 3 na haikuwa rahisi, lakini katika kipindi hicho nilikazia fikira zangu zote kwa Yehova na alinitegemeza, hakuniacha.
Nilifaidika sana nilipopata akina ndugu na dada wa kuhubiri pamoja nami, hasa siku ambazo nilijua singepata waandamani. Ilinisaidia kupanga saa zangu za utumishi vizuri na pia kuwafahamu vizuri zaidi.
Shangwe moja kubwa ya kufanya upainia imekuwa kupainia na mama yangu, na tulikuwa na pendeleo la kuhudhuria shule ya mapainia pamoja, jambo la pekee sana.
Zaburi 16:8 hunikumbusha kwamba Yehova yuko upande wangu. Ninapohubiri ni kama Yehova anaushika mkono wangu.
Kupitia utumishi wakati wote, ninapenda kumfurahisha Yehova. Nikiwa na vyote alivyonipatia, hatimaye ninaweza kumtolea kitu.
Ninapofikiria sasa, upainia ndio uamuzi bora zaidi nimewahi fanya. Umenifungulia njia nyingi za utumishi wa Yehova na umeniwezesha kuwa na tamaa ya kweli ya kutaka kudumu katika utumishi wa wakati wote.
Hakuna furaha inayozidi kumsaidia mtu kupata njia ya uzima. Hakuna kitu kinachoweza kuchukua mahali pake.
Jambo ambalo ningependekeza ni, ukiwa kijana, anza upainia.
What a fine attitude.
Vijana hao wana mtazamo mzuri kama nini.
They are clearly
Ni wazi kwamba wanafuata hatua za Yesu. Yesu ndiye mtu mwenye hekima zaidi kuwahi kuishi duniani.
the earth. He could
Angefanya kazi yoyote ile na kufaulu kikamili.
truly
Angeweza kuwa seremala bora zaidi aliyepata kuishi.
who ever lived. Think about it. He build the
Hebu fikiria. Alimsaidia baba yake kuutengeneza ulimwengu wetu.
what kind of houses
Unaweza kuwazia ni nyumba za aina gani angejenga?
if he had pursued an
Au vipi ikiwa angekuwa mbuni?
with his
Ikiwa na akili kamilifu, huenda angebuni simu, gari au kompyuta katika karne ya kwanza.
probably telephone in the
Au vipi kuwa mwanabiashara?
or what about becoming
Akiwa na werevu mkamilifu, huenda angepata faida nyingi kwa kila biashara ambayo angefanya, na hivyo kuwa mwanabiashara tajiri zaidi aliyewahi kuishi duniani.
out on top every businessman who ever lived? Or have you ever
Au umewahi kuwaza ikiwa angekuwa mwanariadha?
and
Kumbuka, kushinda mashindano ya riadha kulikuwa jambo muhimu sana katika siku za Yesu.
ever this day?
Bila mazoezi maalum, inaelekea mwili wake mkamilifu ungewashinda watu wote walio na miili isiyo mikamilifu, kumwezesha kuwa mwanariadha mashuhuri zaidi aliyewahi kuishi.
Body people telling him become the most famous who ever lived.
Mfano mwingine zaidi, vipi ikiwa angeamua kuwa daktari?
Example,
Angewaponya wagonjwa, hata kuwafufua wafu.
to become a doctor. He could cure sick people, even raise the dead. Can you imagine
Unaweza kuwazia kiasi ambacho angewalipisha matajiri kuwafufulia wapendwa wao waliokufa?
their dead loved? But Jesus pursued
Lakini Yesu hakufuatilia kazi zozote kama hizo. Kwa nini?
because he knew any of
Kwa sababu alijua kwamba kazi hizo zote zingeleta faida ndogo na za muda tu.
only temporary benefits
Badala yake, alifuatilia jambo ambalo alijua lingeleta faida zenye kudumu zaidi: utumishi wa wakati wote.
and everlasting full-time ministry.
Ikiwa hivyo ndivyo yule mtu mwenye hekima zaidi kuwahi kuishi duniani alivyo sababu, ni jambo la hekima tujitahidi kufikiri kama yeye.
The he reasoned. Otherwise, think the
Jambo hili limenikumbusha maneno ya ndugu mmoja tineja tuliyezuru nilipokuwa mwangalizi wa mzunguko miaka mingi iliyopita.
Adjusted served while in years ago. This
Ndugu huyu mchanga alianza upainia wa kawaida mara tu alipomaliza shule ya sekondari, na nilimuuliza kwa nini alifanya hivyo.
regular pioneer, and I asked
Alinieleza kuwa alijua angepata kazi ya kimwili ya wakati wote na kujinunulia gari jipya.
and bought a new car for himself.
Hata hivyo, alisababu kuwa baada ya miaka kadhaa lile gari lingechakaa na kuharibika na hangekuwa na chochote.
2 years, and he would have nothing.
Lakini alijua angekuwa painia na kusitawisha uhusiano wa karibu na Yehova na labda hata kupata mtu mnyofu ambaye angefundisha kweli. Na alijua hilo lingedumu milele. Kweli ndugu huyo kijana aliwaza kwa hekima.
Brother and
Leo ndugu huyo ana mke mrembo Mkristo na watoto kadhaa wa kiroho, na anatumika akiwa mzee mzuri wa kutaniko.
wife, children, I know. But if you young ones are going
Lakini ili nyinyi vijana muwe na mtazamo kama huo na muendelee kufuatilia miradi ya kiroho, ni muhimu mchague marafiki wenu kwa hekima.
spiritual goal, your associates. In a sense, our associates
Kwa njia fulani, marafiki wetu wanaweza kufananishwa na lifti. Tunamaanisha nini?
mean
Yaani, wanaweza kukupeleka juu au wakushushe chini. Ikiwa utawachagua kwa hekima, watakuinua, wataboresha sifa zako nzuri na kukufanya uwe mtu bora zaidi. Lakini ukiwachagua vibaya, watakushusha chini. Na wakiwa wabaya zaidi, wanaweza kukushusha chini hadi chumba cha chini ya ardhi.
depending on you choose, even the sub.
Katika Methali 13:20, Baba yetu wa mbinguni anayetupenda na aliyetuumba anaeleza jinsi jambo hili linafanya kazi.
Proverbs 13, our loving Jehovah tells us
Anatuambia,
the one walk
anayetembea na watu wenye hekima atakuwa na hekima, lakini anayeshirikiana na wajinga atapatwa na mabaya.
with the stupid badly. Walking with and having
Kutembea na kunamaanisha kushirikiana na.
and
Na hawa wajinga ni akina nani?
well, this contrast,
Andiko hili linatofautisha watu wajinga na walio na hekima. Halizungumzii mtu asiye na akili au asiye mwerevu.
it is talking
Linazungumzia mtu ambaye hafanyi maamuzi ya kiroho yenye hekima kulingana na maoni ya Yehova.
point. And if we think about it, anyone,
Na ukifikiria, yeyote ambaye hamtumikii Yehova, angalau kwa sasa, huyo hana hekima bila shaka.
that one indeed. And if we associate,
Na tukishirikiana kwa ukaribu na watu kama hao, Yehova anasema tutapatwa na mabaya.
Jehovah said, he will fare. We could use another illustration.
Tunaweza kutumia mfano mwingine.
Physically sick.
Mfikirie mtu ambaye ni mgonjwa kimwili na aliye na homa.
A lot of time with that person,
Tukikaa muda mrefu na mtu huyo, huenda tukapatwa na homa pia.
probably, or
Au mbaya zaidi, tukikaa karibu na mfu au maiti, huenda tutapatwa na ugonjwa.
if we spend a lot of body, disease,
Jambo hilo linafanana na kutumia muda na mtu ambaye ni mgonjwa kiroho, au mbaya zaidi, amekufa kiroho.
was who is spiritually or spiritually dead. On
Kwa upande mwingine, tukichagua marafiki kuwa watu wanaompenda Yehova na wanaoujenga wakati ujao wao na Yehova, tutafaidika kikweli.
if we Jehovah, future Jehovah, fit greatly. Please,
Hebu tazama kwa makini vijana hao walio na shughuli nyingi wakijiwekea hazina mbinguni na Yehova.
who are busy in heaven with Jehovah.
Heartwarming.
Inaguza mioyo yetu kama nini, na hata Yehova pia, kuwaona vijana hao wanaopendeza wakifanya kile ambacho Yesu alitutia moyo tufanye katika Mathayo 6:20 na 21.
And we know Matthew chapter 21. There Jesus said,
Yesu alitutia moyo hivi: jiwekeeni hazina mbinguni, ambako nondo na kutu havili, na ambako wezi hawavunji na kuiba.
store up treasures where neither and where thieves
Kwa maana mahali ilipo hazina yako, ndipo moyo wako utakapokuwa pia.
steal, there your heart will be also. And if we think in the finale
Na tukifikiria, mwishowe, iwe sisi ni vijana au ni wazee, thamani yetu itakuwa kile ambacho tutakuwa tumejiwekea na Yehova mbinguni.
and done, or what we have stored up,
Hatutaweza kubeba hazina zetu za kimwili wakati wa dhiki kuu.
take material treasures with us.
Na tukifa, kwa kweli hatutaweza kubeba hazina zetu za kimwili, lakini tunaweza kubeba hazina za kiroho, kuvuka dhiki kuu, na hata iwe tutakufa hadi tutakapofufuliwa.
Tribulation. Certainly will not be able to take material treasures. We can take treasures, tribulation, even through death,
Maneno ya Ufunuo 14:13 ni kweli kwa watumishi wote wa Yehova, sawa na ilivyo kwa watiwa mafuta.
is true as what is stated
Mstari huo unasema, mambo waliotenda yanaambatana nao moja kwa moja.
in 13. There did go right with them.
Na jinsi inavyopendeza kuwaona vijana wakibatizwa, wakitangaza hadharani kwamba wamejitoa kwa Yehova.
Young getting public
Na tunatumaini kwamba ninyi vijana ambao hamjabatizwa bado hamtasita kubatizwa mara tu mnapostahili.
that they're to Jehovah, that you young hold back from getting baptized as soon as
Chukua hatua ya kubatizwa haraka iwezekanavyo ili upate ulinzi na baraka nyingi kutoka kwa Yehova haraka.
the will receive greater
Muda mfupi uliopita, nilifurahi sana kumuona kijana mwenye umri wa miaka 10 akibatizwa.
and blessing. Made me very happy to observe a little 10-year-old brother get baptized. And young ones,
Vijana, msiogope kujitambulisha kuwa mashahidi wa Yehova.
be afraid yourself as never
Usiruhusu uoga wa jinsi wengine watakavyokuona usababishe kusita kujitambulisha.
to cause you. Jehovah tells us,
Yehova anatuambia katika Methali 29:25, kutetemeshwa na wanadamu ndiko huleta mtego, lakini yeye anayemtegemea Yehova atalindwa.
trembling, but the will be. Many years ago, when I
Nilipokuwa shuleni miaka mingi iliyopita, ninakumbuka nikiwa na wasiwasi kuhusu maoni ya wanafunzi wenzangu kunielekea.
at times, mates me, but then a little
Lakini muda mfupi baadaye nilimaliza shule na sikuwahi tena kuwaona wengi wa wanafunzi hao wa zamani.
got out of school, classmates
Kisha nikagundua kwamba maoni ya watu kutuelekea si muhimu.
dawned on me, matter what people think about
Jambo la maana ni jinsi Yehova anavyotuona.
that truly counts.
Wanadamu hawawezi kuongeza hata sekunde 5 kwa uhai wetu, lakini Yehova anaweza kutuongeza au kutupunguzia umilele, na yeye pekee ndiye anayeweza kutupatia furaha ya kweli.
Cannot 5 seconds to can subtract eternity, can happiness. And as Proverbs 20,
Na kama Methali 29:25 inavyoonyesha, ni ulinzi kwetu kama nini kujitambulisha kwa ujasiri kuwa mmoja wa mashahidi wa Yehova, kumtumaini Yehova kikamili na kuchukua msimamo thabiti upande wake.
it is identify one of Jehovah, fully trusting and taking never
Usiwahi kuwaibikia utambulisho wako.
who you are. You of Jehovah.
Wewe ni mmoja wa mashahidi wa Yehova. Na tafadhali, enyi vijana wapendwa, tunawatia moyo kuwasikiliza wale wanaowapenda.
Please, we those who love you.
Yehova anawapenda sana.
Jehovah loves you
Baraza linaloongoza wanawapenda sana.
very much.
Wazee wa kutaniko wanawapenda sana.
Older
Wazazi wenu wa Kristo wanawapenda sana.
parents,
Na hawa watawaambia ukweli, hata ingawa wakati mwingine siyo yale ungependa kusikia.
one, tell you the truth. Times here.
Hawatafurahisha masikio yenu, Kama vile ambavyo huenda ikawa na watu mlio nao shuleni au katika ujirani ambao hawawapendi na hawana nia nzuri.
Neighborhood, they love or at heart.
Lakini tafadhali muwe mkiwaamini wale wanaowaambia ukweli kwa sababu wanawapenda.
Please, truth. They love you.
Na msiwahi kamwe kuona kwamba sheria na kanuni za Yehova zinawanyima kitu kizuri.
Jehovah you,
Zioneni kuwa ulinzi dhidi ya mambo yanayoweza kuwaumiza.
protecting you.
Kumbuka, Shetani alimsadikisha Hawa kwamba Yehova alikuwa anamnyima mema na alikuwa anakosa mambo mazuri.
What will hurt you? If you recall, Jehovah and was missing out on something good.
Ni kweli kwamba Hawa alikuwa anakosa kitu fulani, lakini ni nini hasa alichokuwa anakosa?
Out on something. Missing out on. Torn
Dhamiri inayosumbua, nywele zake maridadi kupata mvi, meno kung'oka, ngozi yake kamilifu kupata makunyanzi,
her up like a prune, big
mwili kuinama kwa sababu ya uzee, kutembea akiyumbayumba na mkongojo, na kisha kufa.
hobbling and finally dying. But
Lakini Shetani alimsadikisha kwamba Yehova alikuwa anamnyima mema.
so
Hivyo kwa upumbavu akakifikia kile alichodhani anakikosa.
what she was missing out on. Well,
Shetani atajaribu kutumia mbinu hiyo hiyo kwako. Lakini tafadhali usimruhusu afanye hivyo.
this also makes
Hili linanikumbusha jambo lililoonwa ambalo ndugu mmoja alisimulia.
related. Visiting an
Alisema kuwa alikuwa anatembelea mbuga ya wanyama na simba mkubwa alijaribu kumvamia, lakini alizuiliwa na kioo kikubwa kilichokuwa kimetenganisha wanyama na watazamaji.
large lion in it from reaching glass animals from the observer.
Wakati simba huyo alisimama kwa miguu yake ya nyuma, akikwaruza kioo kwa kucha zake na kutoa meno yake makubwa, ndipo yule ndugu alitambua kwa njia ya pekee kwamba kizuizi hicho kilimlinda sana.
Legs, massive teeth, in a special way, the value of that barrier. Previously, he said that he
Mwanzoni alisema aliona kioo hicho kuwa kizuizi kwa sababu uchafuchafu juu yake ulimzuia kuona vizuri.
partially his view, but now it as a real protection.
Lakini sasa alikiona kuwa ulinzi halisi.
Well, in a similar way, Job doesn't want
Vivyo hivyo, Yehova hataki Shetani ambaye anaelezwa kuwa simba anayenguruma na kumeza watu katika Petro ya kwanza 5:8, wameze ninyi vijana.
devouring at first want him, you young ones, and
Sheria na kanuni zake zimekusudiwa kuwa kizuizi cha kutukinga. Hivyo tafadhali msikilizeni Yehova.
he,
Anawapenda.
you would probably agree,
Labda utakubali kwamba kuwa na marafiki wazuri ni kitia moyo kikubwa katika utumishi wako kwa Yehova.
friends,
Utatambua pia kwamba kuwa rafiki inahusisha mengi zaidi kuliko kuwa tu na marafiki katika vituo vya mawasiliano.
or
Lakini unaweza kupata wapi marafiki wazuri wakati inapoonekana ni kana kwamba hakuna yeyote aliye rafiki?
find good no in this
Katika igizo linalofuata, fikiria mfano wa ndugu huyu kijana ambaye alisumbuka sana kupata jibu la swali hilo.
Jina langu ni Akil. Nilipokuwa na umri wa miaka 18, familia yetu ilihamia jiji jipya. Nilihuzunika kuwaacha marafiki zangu, lakini sasa sikuwa na uhakika ningepata marafiki wapya. Wazazi wangu walionekana kuwa na furaha sana. Sikutaka wahisi vibaya kwa kuwaambia jinsi nilivyohisi kikweli. Shule yangu mpya haikunipendeza pia. Hadi nilipokutana na Cameron. Alionekana kuwa kijana mzuri. Punde si punde, marafiki wake wakawa marafiki zangu.
Kile Daudi alichoamini kilikuwa kweli, alithibitisha hilo kupitia mashirika aliyokuwa nayo. Tunapofikiria kuhusu mojawapo ya urafiki wa karibu sana katika maandiko, urafiki kati ya Daudi na Yonathani. Daudi na Yonathani walilingana katika njia gani? Haikuwa miaka yao.
Akil, ulikuwa unatuma ujumbe mfupi mikutanoni.
Sikupaswa kutuma ujumbe mfupi. Samahani. Lakini Cameron ni mtu mzuri. Huenda hata akajifunza siku moja.
Ninaelewa Akil, lakini sote tunapaswa kuwa waangalifu kuhusu muda tunaoshirikiana na watu wasiompenda Yehova. Ona, viwango vyao ni tofauti kabisa. Unajua kile Mithali 13:20 inasema? Tembea na watu wenye hekima. Basi, kwa nini usitafute marafiki wanaompenda Yehova na utapata marafiki watakaodumu milele?
Nitafanyaje hivyo? Hakuna vijana wa rika langu kutanikoni.
Akil, unaweza kupata marafiki wazuri mahali kusikotazamiwa.
Mama, nilikuwa na marafiki wazuri nyumbani tulikohama. Sote tulihisi vibaya usiku huo. Siku iliyofuata, Cameron alipachika picha za karamu waliokuwa nayo. Wazazi wangu walikuwa wamesema kweli. Nilivunja uhusiano wote na Cameron na marafiki zake, lakini bado sikujua la kufanya.
Vipi Akil? Una mipango yoyote ya utumishi Jumamosi?
Sina.
Vema, sasa unayo. Tuonane mkutanoni asubuhi, sawa?
Baada ya utumishi, Max alikaribisha kikundi kwake kwa ajili ya vitafunio. Ulipiga picha hizi?
Unazipenda?
Ndiyo.
Mke wangu alipenda sana upigaji picha. Kisha siku moja ya kukumbuka harusi yetu, alienda akaninunulia kamera, na kutoka wakati huo mimi pia napenda kupiga picha. Wakati unapita haraka. Ni vigumu kuamini alikufa miaka 12 iliyopita.
Pole.
Ni sawa.
Lakini bado unapiga picha?
Ndiyo, ninafurahia upigaji picha. Ni jambo la kipekee kuwa karibu na uumbaji wa Yehova. Inanikumbusha kwamba hatuko peke yetu kamwe. Sivyo?
Unaweza kupata marafiki wazuri wenye umri wowote na mahali kusikotazamiwa. Kadiri nilivyotumia wakati na Max, niligundua kwamba ilikuwa tu kama Daudi na Yonathani. Urafiki wao haukutegemea umri ila upendo wao kwa Yehova. Na walisaidiana. Kwa msaada wa Max, niliweza kudumisha mazoea mazuri ya kiroho bila kuvurugika. Ingawa hatukuwa rika moja, Max akawa rafiki yangu mzuri. Nilihitaji kuona tu kilichokuwa mbele yangu.
Yes.
Ndiyo, marafiki wanaweza kuwa watu wa umri wowote. Rafiki mzuri ni yule hututia moyo katika utumishi wetu kwa Yehova. Sote tunapaswa kuwa na bidii katika ukuzi wetu wa kiroho kwa kujifunza mambo mapya kumhusu Yehova na sifa zake. Basi tunahitaji marafiki ambao watatusaidia kufanya hivyo. Watu husema njia bora ya kujifunza ni kupitia mambo yanayotupata. Lakini hiyo si sahihi. Kujifunza kupitia mambo yanayotupata ndiyo njia ngumu zaidi. Ndugu Fernando Casillas alizaliwa Mexico, lakini alipokuwa mtoto, familia yake ilihamia Marekani.
The United States. The neighborhood he grew up in
Alilelewa katika mazingira yenye uvutano mkubwa wa magenge ya uhalifu. Jambo hilo lilimwathiri sana.
Lakini licha ya hali hizo, ona jinsi kweli ilivyomvutia.
Attracted him.
Nilipenda jeuri. Niliota jeuri. Genge langu lilikuwa dini yangu. Nilifungwa gerezani nikiwa na umri mdogo. Mwanzoni walinipeleka kwenye gereza la vijana, lakini niliondolewa huko kwa sababu ya fujo. Waliniona kuwa tisho la usalama kwa gereza hilo, kwa walinzi na kwa wafungwa wengine. Nilipelekwa kwenye kifungo cha upweke ili nimalizie muda wangu wa gereza huko. Nilifikiri nilikuwa mjeuri, lakini hiyo si kitu ikilinganishwa na ujeuri niliokuwa nao nikitoka gerezani. Unajitahidi kutoka kifungoni ukiwa muuaji bora zaidi. Baada ya kifungo changu, nilihamishwa hadi Mexico. Nilibeba silaha popote nilipoenda. Baada ya muda, tukaanza kushirikiana na watu wabaya. Hatimaye rafiki yangu wa kike akapatwa na tatizo. Baada ya hilo kwisha, aliona jumba la ufalme. Alikuwa amehudhuria mikutano akiwa mtoto. Basi alinibembeleza twende kwenye jumba la ufalme. Walinionyesha upendo. Na hapo ndipo nilipoanza kumjua Omar. Nikaanza kushirikiana pamoja naye na mke wake, mimi na rafiki yangu wa kike wakati huo, hata kwenda mkutanoni pamoja nao. Kisha niligundua kwamba Omar alikuwa mmoja wa maadui zangu wa zamani. Niliudhika sana. Nilihisi nimesalitiwa kwa sababu hakuniambia. Kila wakati nilijiambia, lazima nitafute njia ya kumleta hapa ili nimuumize. Baada ya kufikiria mabaya yote niliyotaka kumfanyia usiku huo, mawazo hayo yalirudi akilini mwangu tena na tena. Niliamua kuendeleza urafiki pamoja naye. Kisha tuliamua kuanza kujifunza pamoja. Sikudhani Mungu angeweza kunisamehe kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa. Andiko la Isaya 55 mstari wa 7 lilinisaidia sana. Mtu mwovu aiache njia yake, na mtu mwenye madhara ayaache mawazo yake, naye arudi kwa Yehova ambaye atamwonyesha rehema. Kadri muda ulivyosonga, ndivyo nilivyoanza kuelewa vizuri kwamba Yehova husamehe. Kufikia wakati huo, nilikuwa nimeamua kwamba sitaki kurudi tena gerezani. Niliamua kukatisha uhusiano pamoja na yeyote aliyehusika na mambo haramu. Nilijihisi huru. Baada ya kufanya maendeleo na kuacha kuvuta sigara na kunywa pombe sana, nikawa mhubiri ambaye hajabatizwa. Lakini baba yangu akafa. Nikaanza kushirikiana tena na watu wabaya, na hatimaye mapendeleo yangu yaliondolewa. Na hayo yalipokuwa yakifanyika, shetani alinivamia tena. Siku moja, mke wangu alikuwa akivuka mpaka kushughulikia vyeti vya watoto na alishangaa polisi wa mpakani walipomwambia kwamba kulikuwa na dawa za kulevya ndani ya gari lake. Hatukujua kwamba mmiliki wa zamani wa gari hilo alikuwa ameficha madawa kwenye gari hilo. Hata ingawa walithibitisha kuwa madawa hayo hayakuwa ya mke wangu na wakamwachilia, waliamua kubaki na watoto. Kile nilichokuwa nikifikiria ni kurudia maisha yangu ya awali, nipange njama na genge la marafiki wangu wa zamani ya kuwarudisha watoto wangu Mexico. Lakini niliamua kumtegemea Yehova na akina ndugu walionitembelea kwa ukawaida. Walinitia moyo kwa kuniambia kuwa Yehova atashughulikia mambo yote. Hatimaye, kwa msaada wa Yehova, tulirudishiwa watoto wetu. Baada ya kufanya jitihada, nilirudishiwa mapendeleo yangu. Miezi michache baadaye, nilibatizwa. Nina furaha sasa kuliko jinsi nilivyokuwa awali. Siku moja nilipokuwa nikihubiri katika kituo cha kubadili tabia, nilikutana na mtu tuliyejuana tukiwa wadogo. Aliponitambua alisema, "Wewe ndiye uliyefanya nihame. Kila wakati uliponiona, ulijaribu kunipiga risasi." Baada ya muda fulani, nilimsadikisha kwamba sikuwa pale kumuumiza tena, bali kusudi langu lilikuwa kumfundisha kweli na jinsi anavyoweza kupata uzima wa milele. Mimi si mtu jeuri tena. Sasa ninafurahia mapendeleo ninayopata kutoka kwa Yehova. Nimekuwa nikitumika nikiwa mtumishi wa huduma kwa miaka 2. Ninatunza hesabu za jumba la ufalme badala ya kuiba pesa kama nilivyokuwa ninafanya hapo awali. Ninafanya kazi ya kutunza bustani ili kupata riziki. Sasa sibebi silaha, bali ninabeba vifaa vya kazi. Sasa unaweza kusema nilifua bunduki zangu zikawa majembe. Nina furaha kwamba sasa ninamtumikia Mungu mkuu, mwenye upendo, anayejali na kusamehe.
Fernando and his
Fernando na familia yake wanatumikia katika kutaniko la Kiingereza huko Mexico.
With everything
Katika yale yote ambayo ndugu Casillas alipitia, aliweza kuona Yehova kuwa mwalimu bora zaidi. Ukimsikiliza Yehova, hautajifunza kupitia matokeo mabaya ya makosa uliyofanya. Yehova ndiye anayekufundisha ili ujifaidi mwenyewe.
benefit yourself.
Yeremia 17:13 inatokeza wazo la kwamba wale ambao hawamtumikii Yehova, majina yao yataandikwa katika mavumbi. Lakini kwa kuujenga wakati wenu ujao na Yehova, ninyi vijana mnahakikisha kwamba Yehova atayaweka majina yenu yakiwa yameandikwa katika kitabu cha uzima kinachotajwa kwenye Wafilipi 4:3 na Ufunuo 3:5. Mapema katika programu hii tuliona mifano ya vijana wanaoujenga wakati wao ujao na Yehova. Bidii kama hiyo ina matokeo gani katika tengenezo? Hebu tuone mfano mmoja. Ujenzi wa makao makuu mapya kule Warwick, New York.
Warwick, New York.
Mashahidi wa Yehova walijenga mita 149,000 za mraba kwa miaka 4 hivi.
Kati ya wajitoleaji 27,035, 3,247 walikuwa na umri wa kati ya miaka 19 na 25.
Nilidhani huu ni mradi ambao ungehitaji ndugu na dada walio na uzoefu tu. Tulipoanza ujenzi, niligundua nimekosea. Ingehitaji vijana wenye nguvu kwa sababu ya wingi wa kazi.
Mchanganyiko wa wazee na vijana ulikuwa msaada mkubwa katika mradi wa Warwick. Walio wazee walikuwa na ustadi na uzoefu. Vijana walichangia kwa nguvu zao na bidii ya kuendelea kufanya kazi ngumu hadi mradi ulipoisha.
Iwe ni kazi ya kupika au ulinzi usiku au ndugu waliokoroga zege kuanzia saa 11 asubuhi kukiwa na baridi kali, shangwe na unyenyekevu wao ulijitokeza walipokubali kufanya kazi yoyote iliyohitajika.
Na vijana wengi, akina ndugu na dada, walihamia katika eneo ili kurahisisha usafiri.
Na wangefanya kazi siku baada ya siku bila kuchoka, wakati mwingine hadi jioni sana ili kutayarisha kazi ya siku iliyofuata. Nguvu zao zilistaajabisha sana.
Yehova anawapenda vijana na yuko tayari kuwatumia na kuwazoeza na kuwafanya sehemu ya tengenezo lake. Nilijionea sana jambo hilo.
Tulikuwa na vijana wengi wenye ustadi wa kifundi waliojitoa, lakini ikiwa unyenyekevu wa vijana hawa wenye ustadi mkubwa haukuzidi uwezo wao, basi kwa kweli Yehova hangewatumia. Na walikuwa tayari kubadilikana, na tuliona faida yake.
Tulijua, nao pia walijua kwamba hawakuwa wanajenga tu mradi fulani pale Warwick, walikuwa wanajenga mradi wa kiroho kwa Yehova.
Ungeona roho ya Yehova ikitenda kazi juu yao. Ungewaona wakikomaa haraka sana.
Ndugu hawa vijana ndio wazee na waangalizi wa kizazi kinachofuata. Wanastahili pongezi na staha kwa mchango wao wakiwa vijana.
Wanazungumzia jinsi utumishi wa Betheli umeathiri mtazamo wao na jinsi hawangetaka kukengeushwa na ulimwengu huu na mambo yake yanayofuatiliwa kila siku.
Tumia stadi ulizojifunza hapa katika mradi huu na pia Betheli. Unahitajika. Endelea kudumisha hali yako ya kiroho na kusitawisha mazoea mazuri.
Maisha bora zaidi ni tunapojiweka mikononi mwa mfinyanzi mkuu Yehova na kumwambia, mimi hapa, nitume mimi. Na nina uhakika kwamba hawatajuta kuujenga wakati wao ujao na Yehova.
Yes, young ones. Truly.
Ndiyo, vijana kwa kweli walitimiza sehemu kubwa katika mradi wa ujenzi wa makao makuu. Kabla sijaendelea, ungependezwa kujua kwamba miradi ya ujenzi ya Warwick na Wallkill haikutegemezwa na michango uliotoa kwa kazi ya ulimwenguni pote. Michango yako Inatumika kutegemeza kazi ya ulimwenguni pote. Miradi mikubwa ya ujenzi ya Warwick na Wallkill iligharimiwa na kuuzwa kwa majengo kule Brooklyn.
Were funded by the sale of properties in Brooklyn. In effect,
Kihalisi, tulibadilishana maeneo. Tuliuza majengo yaliyokuwa Brooklyn na kutumia fedha hizo kujenga majengo maridadi ya Warwick na Wallkill. Na acheni niseme, baraza linaloongoza linafurahia sana makao makuu hayo mapya ya Warwick, na ni kwa sababu ya jitihada za vijana na wazee ambao wamefanya kazi kwa niaba yetu, na kwa kweli tunaithamini sana.
and we truly appreciate it. The
Mtume Paulo alisema kumhusu Timotheo kama ilivyoandikwa katika Wafilipi 2:20 hadi 23. Kwa maana sina mtu mwingine yeyote aliye na mwelekeo kama wake atakayejali kwa unyoofu mambo yenu, kwa maana wengine wote wanatafuta faida zao wenyewe, wala si zile za Kristo Yesu. Lakini ninyi mnaujua uthibitisho alioutoa juu yake mwenyewe, kwamba kama mtoto na baba yake, yeye alitumika pamoja nami katika kuendeleza habari njema. Basi huyu ndiye mtu ninayetumaini kumtuma. Ni wazi kwamba Paulo alimpenda sana kijana Timotheo kwa sababu ya bidii yake isiyo na ubinafsi katika masilahi ya ufalme. Baraza linaloongoza linahisi vivyo hivyo kuelekea ninyi vijana wetu wapendwa, ambao mnatekeleza kwa bidii migao mbalimbali ya kithiokrasi.
In addition to the many avenues of full-time service,
Zaidi ya njia nyingi za utumishi wa wakati wote ambazo tulitaja mapema katika programu hii, kupatikana kwako uhitaji unapotokea kwenu ni njia nzuri ya kuutafuta kwanza ufalme. Kwa mfano, kule San Antonio katika jimbo la Texas, Marekani, kusanyiko kubwa la zaidi ya wahudhuriaji 20,000 lilipangwa.
was planned. However,
Hata hivyo, jumba hilo lilikuwa na asilimia 30 hivi ya viti vilivyohitajika. Akina ndugu wangetoa wapi viti hivyo vingine vilivyohitajika? Yehova aliandaa na vijana wengi walikuwa tayari kusaidia.
eager to help.
Niliposikia kuhusu uhitaji huo mkubwa wa viti, nilifikiria, tutautimizaje?
Niliwaza hii ni kazi kubwa.
Ilistaajabisha.
Kwanza niliomba nitafute mahali pa kuhifadhi viti 6,000 hadi 8,000. Dada fulani alifaulu kupata mahali na tuliona baraka za Yehova kwa sababu mwenye mahali hapo alisema, mnaweza kutumia chumba hiki bila malipo kwa mwaka mmoja, mradi tu mtie sahihi mkataba kwamba ni vya tengenezo la Mashahidi wa Yehova.
Lori baada ya lori yakiwa yamepakiwa viti yalianza kuingia. Tulipakua viti kutoka kwa malori hayo. Akina ndugu walivipanga, wakavirekebisha, wakavisafisha, wakavirudisha juu ya mbao za kusafirisha, wakavipakia kwa malori, na hiyo ilikuwa nusu ya kazi. Hivyo ni vile vilivyokuwa kwenye boari tu. Kwa kuongezea, tuliruhusiwa kuuliza makutaniko ya San Antonio kama tungetumia viti vyao kwa ajili ya kusanyiko. Tulitarajia kupata viti 3,000.
Idadi ya wahudhuriaji waliotazamiwa ikaongezeka, hivyo tulilazimika kutafuta viti zaidi. Tulifaulu kukusanya viti 6,000 kutoka kwa makutaniko yanayozunguka San Antonio.
Tulisali kuhusu hili na akina ndugu walianza kuomba wajitoleaji, na hivyo kulikuwa na ushirikiano mzuri tangu mwanzoni.
Mara tu tulipowajulisha akina ndugu na dada kuhusu uhitaji mkubwa uliokuwepo, wote walisema tutatoka kazini mapema.
Tulirekebisha ratiba zetu mara moja ili tupatikane kusaidia kwa njia yoyote ambayo tungeweza.
Ilikuwa pendeleo kujua kwamba kutaniko letu lingeshiriki kazi hiyo pia.
Tunamshukuru sana Yehova kwa kutupa pendeleo hili la kushiriki.
Tulikuwa na maelfu ya viti vya kila rangi: kijani, nyekundu, kahawia, bluu na vingine vya rangi ya machungwa vya tangu miaka ya 70, na tutaviweka nyuma. Changamoto nyingine ilikuwa ukubwa tofauti tofauti wa viti. Hivyo, utatengenezaje visehemu vya miisho iliyonyooka ilhali viti vina ukubwa tofauti tofauti?
Lakini nilijua kwa njia fulani tukiwa watu wa Yehova tungeitimiza, na bila shaka tulitimiza. Wajitoleaji ni wengi na tuko hapa tukifanya kazi.
Imekuwa pindi nzuri sana. Akina ndugu na dada wamejuana zaidi na wamejitolea kufanya kazi pamoja na wanafurahia sana. Haijalishi mahali hapa ni panani, yote tunamfanyia Yehova, na sisi sote tumekuwa na mtazamo huo.
Hilo linakuonyesha kwamba Yehova ni Mungu wa utaratibu.
Ninahisi vizuri kujua ninampa Yehova kilicho bora zaidi.
Jambo hili linanikumbusha Zaburi 127 mstari wa kwanza inayosema kwamba Yehova mwenyewe asipoijenga nyumba, ni bure kwamba wajenzi wake wameifanya kazi ngumu. Hivyo mambo yote yanaenda vizuri kwa sababu ya mkono wa Yehova na baraka zake.
Ni watu wa Yehova peke yake wanaoweza kutimiza mambo kama haya.
Kwa kweli ni ushahidi mzuri wakati vijana wetu wanapojitolea wakati wao kwa moyo wao wote. Methali 20:29 inasema, uzuri wa vijana ni nguvu zao. Na inapendeza kuona kwamba ninyi vijana mnatumia nguvu zenu kujifanyia jina pamoja na Yehova. Je, umewahi fikiria kusaidia katika eneo la lugha ya kigeni? Huenda kuna uhitaji katika mzunguko wenu. Ulimwenguni pote, tengenezo limeandaa mafundisho ya lugha likiwa na lengo la kufikia kila taifa, kabila, lugha na watu na habari njema za neno la Mungu. Ndugu Juan Carlos Chacon hutumika kama painia wa pekee katika eneo lenye ukuzi sana la lugha ya Shuar nchini Ecuador. Karibuni aliombwa ajiunge na mafundisho ya lugha katika ofisi ya tawi kwao kusudi awe mwalimu wa lugha ili asaidie wahubiri ambao wangependa kujifunza lugha hiyo.
Nuya nayimpiniam suntar nanamun wainkiamjai. Anteriormente les han dicho,
Wengine wamesema
ese es un idioma
hii ni lugha ya Ibilisi,
que deben olvidar.
kwamba inapaswa kusahauliwa, haitimizi kusudi lolote.
Para Jehová,
Lakini kwa Yehova
ninguna nación.
hakuna watu wasio muhimu.
Yo me crié
Nililelewa katika eneo la msitu wa Ecuador ambako kuna jamii kubwa ya kabila la Shua.
como en muchos idiomas.
Sawa na lugha nyingi za kienyeji, Shua ni lugha ngumu. Tunahitaji wafanyakazi wengi sana shambani.
Necesitamos muchos, muchos.
Lakini tusipowapa ujuzi wa msingi kuhusu lugha, tusipowasaidia au kuwachochea, itakuwa vigumu kwao kuingia eneo hili.
Recibí la invitación.
Nilipata mwaliko wa kuhudhuria semina ya walimu wa lugha. Kulikuwa na wanafunzi 58 katika darasa hilo, wakiwakilisha lugha au vikundi vya lugha 16 tofauti.
Mtaboresha sana mbinu za kufundisha lugha.
Estamos.
Tunajifunza mbinu nzuri sana za kufundisha, mbinu halisi zinazofanya kazi.
El instructor nos comentó
Mwalimu alitueleza jinsi ucheshi husaidia kutengeneza viunganishi akilini, na hilo huchangamsha ubongo wetu. Ndiyo, mimi ni kama mtoto mdogo inapohusu kuchora. Sikujifunza kuchora vizuri.
dibujamos una escena.
Tunachora picha fulani na tukianza na lugha yetu ya kienyeji pamoja na ishara kubwa za mwili, tunaigiza mazungumzo hayo. Pole kwa pole tunabadilisha picha ile kuwa lugha mpya.
Asanteni kwa kufika. Na sasa, asanteni kwa kuondoka.
Ni nini uniogopesha? Kwamba sijawahi kufanya jambo hili tena. Hii itakuwa mara yangu ya kwanza.
No tengo ni
Sina uzoefu wowote wa kufundisha lugha.
Nusha wempratinchicham tuke amukashtinian nuna ashi nunganam pujunianu shuaran. Aunque me
Ingawa mgao huu uliniogopesha, nilijua kwamba nikiwa na Yehova yote yanawezekana.
Bienvenidos a este primer
Karibuni kwa siku ya kwanza ya kujifunza lugha ya Shua.
Bueno, las técnicas que nos ofrecieron.
Mbinu walizotufunza katika shule zilikuwa kama sanduku la vifaa ambavyo tulihitaji kujifunza kwa makini zaidi na kuona jinsi ya kuvitumia katika kila hali.
A veces cuando estamos en el territorio vemos cómo
Tunapokuwa katika eneo, tunaona jinsi watu wanavyofurahi wanapojifunza jina la Mungu. Kuona uhitaji mkubwa uliopo wa watu kujifunza kweli kumetuchochea kuja hapa na kuendelea kutumika hapa.
Kwa kuwa Mungu alituumba, tunajua hatawahi kutuacha kamwe. Anatufikiria kila wakati na anatupenda sana. Sikujua hilo hapo awali. Sasa nina furaha sana kwa sababu ninaweza kulielewa neno la Mungu.
Tukiwa katika kikundi kilicho mbali sana na makutaniko mengine, mimi na mke wangu tumehisi jinsi Yehova ni halisi kwetu kila siku. Yehova sasa anatazama na kukazia uangalifu kwa maeneo haya madogo madogo. Ikiwa watu wana moyo mzuri na wanataka kumtumikia Yehova, atatuma wafanyakazi ili kusaidia kulingana na uhitaji. Na kwa kweli hili linatuchochea kumwambia kwa moyo wetu wote, asante Yehova.
There is a
Kuna mengi ya kufanya katika tengenezo la Yehova licha ya umri wetu. Hata ikiwa hali zetu zinaweza kutuzuia, Yehova anaona na anathamini jitihada zetu zote za kupanua utumishi wetu na kuujenga wakati ujao wa umilele pamoja naye. Video yetu ya muziki mwezi huu ina kichwa kinachofaa, Kuujenga wakati wangu ujao na Yehova.
Laiti ningejua maisha yangu ya usoni, nawaza nawazua, sijui itakavyokuwa. Najua vema shaka lolote sina, nimejiweka wakfu kwa Yehova. Kati ya vitu vyote maishani mwangu, chenye thamani ni kumpendeza Yehova siku kwa siku, kwa miradi yangu. Kanipa vitu vyote, sisahau kamwe, sina majuto, nahisi salama maisha yangu yajayo yamtegemea. Mara kwa mara mimi hujikuta na kengeuka, naelekea mahali pasipofaa pabaya. Nikumbukapo nimejiweka wakfu, imani ya waimara Maishani mwangu chenye thamani ni kumpendeza Yehova siku kwa siku kwa miradi yangu. Kanipa vitu vyote, sisahau kamwe, sina majuto, nahisi salama, maisha yangu yajayo yamtegemea. Najenga maisha yangu yajayo na rafiki yangu Yehova milele. Pindi za furaha, pindi za shangwe, kupendeza Yehova siku kwa siku. Kati ya vitu vyote maishani mwangu chenye thamani ni kumpendeza Yehova siku kwa siku kwa miradi yangu. Kanipa vitu vyote, sisahau kamwe, sina majuto, nahisi salama, maisha yangu yajayo yamtegemea. Maisha yangu yajayo yamtegemea.
And
Ni wimbo wenye kutia moyo kweli. Tunawatia moyo ninyi vijana wote, mchukue ujumbe wa programu hii kuujenga wakati ujao na Yehova kwa uzito. Kupitia sala, fikiria jinsi unavyoweza kupanua utumishi wako.
expand your ministry.
Kila wakati, linda urithi wako wa thamani, yaani uhusiano wako bora na Yehova.
Never
Usisahau kuna wengi walio pamoja nawe kuliko walio dhidi yako. Ni kweli, Shetani na roho waovu na ulimwengu huu wako dhidi yako. Lakini ndugu na dada zako, kutia ndani baraza linaloongoza, wako pamoja nawe. Malaika wako pamoja nawe. Watiwa mafuta waliofufuliwa kwa miili ya kiroho wako pamoja nawe. Yesu yuko pamoja nawe, na muhimu zaidi, Yehova yuko pamoja nawe. Hauko peke yako kamwe. Kwa kumalizia, tuna salamu za kushiriki pamoja nanyi kutoka kusanyiko la pekee lililofanywa Julai mwaka uliopita huko Paris, Ufaransa. Nilikuwa na pendeleo la kuhudhuria kusanyiko hili pamoja na ndugu Kenneth Flodin, msaidizi wa halmashauri ya ufundishaji. Hata ingawa sehemu kubwa ya programu ilikuwa katika Kifaransa, ilitafsiriwa katika lugha za Kikroatia, Kiingereza na Kipolandi kwa manufaa ya wajumbe wa kimataifa. Utafurahi kujua kwamba akina dada 71 wapya na akina ndugu 41 wapya walionyesha wakfu wao kupitia ubatizo. Aliyekuwa na umri mkubwa zaidi kati ya waliobatizwa alikuwa dada wa miaka 80 na mdogo zaidi alikuwa na miaka 10. Vijana waliobatizwa walipitia changamoto mbalimbali ili kufikia ubatizo. Wanne kati yao walichukua hatua hii hata ingawa wazazi wao si mashahidi wa Yehova. Wengi wa hawa vijana wapendwa walishinda uvutano wa marafiki shuleni, uvutano wa kufanya mambo ambayo Yehova anachukia. Wawili kati ya vijana hao waliobatizwa, ambao pia ni ndugu wa kimwili, walikuwa na zoea la kucheza michezo ya video yenye ujeuri. Kupitia funzo lao la Biblia la kibinafsi na upendezi wa kibinafsi walioonyeshwa, walitambua maoni ya Yehova kuelekea jeuri na wakafanya mabadiliko yaliyofaa ili kufanya maendeleo ya kiroho.
By taking this
Kwa kuchukua hatua hii ya kwanza ya kubatizwa, Hawa ndugu na dada wameonyesha kwamba wanataka kuujenga wakati ujao na Yehova. Na tufanye yote tuwezayo ili kufanya maendeleo ya kiroho, ili tupate kibali cha Yehova. Akina ndugu na dada, tunawapenda sana. Hii ni JW Broadcasting kutoka katika makao makuu ya Mashahidi wa Yehova.
Of Jehovah's Witnesses.